Alfajiri saa 8 usiku tulipata hitilafu kubwa sana kwenye mfumo wa gridi ya taifa kwenye kituo chetu hiki cha Kidatu ambako maji yaliingia yaka overflow na matokeo yake ikasababisha mashine zile zote kujizima ili ziweze kujilinda, sababu mfumo wetu wa mashine zina uwezo wa kujilinda baada ya kutokea tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo shirika letu la umeme nchini limechukua hatua kubwa sana toka jana usiku, kwanza kuyaondoa yale maji yote ambayo yamesababishwa na uwepo wa mvua nyingi ukanda huu. Mvua hizi zimesababisha maji kuja kwa wingi kupita kiasi, na kwa hiyo kumetokea hiyo overflow. Kwa hiyo vijana wamefanya kazi kubwa usiku kucha kuyaondoa yale maji, na kwa sababu yale maji yalivyoingia kwa vyovyote vile lazima yangeingia kwenye mitambo. Kwa hiyo maji yakachanganyika na oil iliyoko kwenye mitambo. Kwa hiyo akafanya kazi nyingine ya pili ya kufungua ile mitambo yote, kusafisha na kuweka oil nyingine na kuwasha upya. Tunafurahi kwamba wamefanya kazi kubwa, na hivi tunavyozungumza sehemu kubwa ya nchi yetu umeme umerejea. Lakini bado kuna mashine moja ambayo bado wanakamilisha matengenezo ili turudi kwenye hali yetu ya kawaida. Nachotaka kusema hapa ni kuwatoa wasiwasi wa Tanzania kuwa changamoto tuliyoipata ni changamoto ambayo ni kwa sababu ya mvua kubwa ambazo tunaendelea kuzipata, na sisi tunachukua kila aina ya tahadhari kuhakikisha kwamba hatupati madhara zaidi kila wakati kunapotokea jambo hili. Lakini jambo ambalo ni la muhimu sana, na nataka niwashukuru sana TANESCO, mkurugenzi mtendaji wa shirika letu la taifa TANESCO, Mhandisi Boniface Nyamuhanga. Yeye mwenyewe baada ya tatizo hilo kutokea amesafiri usiku usiku kuja hapa Kidatu kuja kuhakikisha kwamba timu yote inakuwepo. Na tukakubaliana jana usiku kwamba kila mtu ambaye yuko likizo anayehusika na swala la utoaji umeme au huduma kwenye shirika letu la taifa, basi tusitishe mapumziko tuliyokuwa nayo tuje tushughulike na hili jambo. Imetuletea matunda makubwa na matokeo makubwa, ambapo sasa mashine zetu zote tatu ziko kwenye hali ya kawaida, zinaendelea kuzalisha, na moja naamini baada ya nusu saa itakuwa imekamilisha. Ninataka niwatoe wasiwasi wa Tanzania na niwaahidi kuwa shirika letu la taifa linafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye ni mteja wetu anapata umeme bila kuwa na matatizo. Na kwa kweli tuwape pole kwa usumbufu walioupata toka jana usiku na mpaka mida ya mchana na jioni hii ambako bado tunaendelea kurejesha umeme taratibu. Tunaamini kwamba jambo hili halikuwa la kusababishwa na upungufu wa umeme, bali ni changamoto iliyosababishwa na wingi wa maji yaliyoingia kwenye mitambo yetu ya TANESCO.
Wa main inlet valve, yani zile valve za kuzuia maji yasije kwa wingi kutoka kwenye bwawa kufeli, na hivyo kupelekea eneo la chini la mtambo huu, tunaita eneo la chini kwenye mgodi kule ambako kuna mashine za kupokelea maji kujaa maji, jambo ambalo lilipelekea sasa kituo hiki kujizima kwa ajili ya kujilinda, na hiyo ikapelekea sasa mtikisiko katika mfumo wetu wa umeme wa gridi, na hatimaye gridi yetu ya taifa ikatoka, jambo ambalo lilipelekea kutokuwepo kwa umeme katika maeneo mengi ya nchi yetu Tanzania bara na visiwani mpaka leo mchana mida ya asubuhi tulipoanza kuweza wataalamu wetu kupambana na kurejesha katika hali katika mfumo ambao ni wa kawaida, ambao iliwapelekea sasa kuanza kurudisha umeme katika mikoa kwa mkoa mmoja mmoja. Lakini mpaka hivi tunavyoongea sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, niseme tu kwamba zoezi hilo limefanikiwa. Tumeweza kuirejesha mikoa yote sasa kwenye mfumo wa gridi, na kama unavyoona katika hiki kituo cha Kidatu na chenyewe tumeweza kukirudisha katika mfumo, na sasa hivi tayari kinazalisha umeme kama ulivyoona hapa, waendesha mitambo wakiomba hata makao makuu Dar es Salaam kwamba sasa waruhusiwe waweze kulodi umeme zaidi kwenye mfumo wetu wa gridi kutoka katika kituo hiki cha Kidatu.
Kwa wito kwa watu wa Morogoro na Watanzania kwa ujumla, katika njia zetu mvua ni kubwa sana. Kwa sasa barabara kutoka Ifakara kwenda Mlimba inapitika kwa wasiwasi, maji ni mengi sana. Kwa mfano kijiji cha Taweta kule Masagati kimejaa maji. Maeneo mengine ya mkoa wa Morogoro yamejaa maji. Kwa hiyo niombe wananchi wote wanaosafiri wachukue tahadhari, na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wale ambao wako mabondeni watoke, kwa sababu mvua kwa sasa ni kubwa, inazidi kiwango cha wastani ambacho tulikuwa tumekitegemea sana. Kwa kipekee kabisa niendelee kutoa shukrani za kipekee kwa TANESCO kwa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi usiku na mchana, na nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sisi tuko tayari kulinda eneo hili na tuhakikisha kwamba tunatoa msaada wote ambao tunahitajika kufanya kuhakikisha kwamba maji yaendelea kuwepo wakati wote.